Tasha Exclusive.
Shukran sana.
Karibuni kwenye Mseto pia kwa mara nyingine. Tasha, it's not the first time, it's not the first time actually. Hii ni mara yako ya pili au ya 70?
Yeah. Mara ya mingi.
Okay, ji karibu.
Lakini nashukuru. Asante.
Chukueni fursa kuweza kujitambulisha binafsi, tutaanza na Tasha.
Naitwa Tasha Exclusive. Mimi ni FMC, female rapper, female battler. Actually the only female battler at the moment.
Okay. Like for real?
Winning, actually.
Uh-huh.
I'm a hip hop rapper. I'm a singer, songwriter. I'm an activist. And a mother.
Okay, amazing.
Asante.
Kwanza Exclusive, why?
Exclusive kwa maana huwa naachia vitu vya kipekee na I believe exclusive means ya kipekee, sio? So also actually it fits very well na my current position katika rap battle ambayo mimi pekee ndo the only female battler that is doing it exclusively and massively, and I love it.
Wow. That is impressive.
Thank you.
Activist wa kitu gani?
Napenda sana ku push forward women empowerment kwa sababu at many positions I've been ama many places I've been to, wanawake ni wachache sana. Kama hata chukulia tu hii rap battle, being the only female artist ama female battler inafanya inakaa na, mimi ndio kwanza nakaa awkward.
Oh, really?
Why are you doing a man's thing? Why are you the only female kwa wanaume 20 tuseme?
Oh, yeah.
So I love pushing forth the fact that wanawake wengi wanafaa wajitokeze wafanye vitu ambavyo vinadhaniwa kuwa vya jinsia ya kiume pekee.
Kiume.
So it doesn't mean ati being a battler ni ukuwe tu mwanaume. You can even show your power as a woman by being a battler ama doing what is thought to be a man's thing.
Okay.
Beautiful.
Being a mother and rapper, battler, activist, una balance vipi hizi?
I think katika haya maisha ni ukuwe tu mjanja. I think the kind of brains I have allow me to balance things vizuri.
Aha.
Kwa sababu kwanza kuwa msanii pekee yahitaji uwe na akili. Afu kuwa msanii wa hip hop yahitaji uwe na akili zaidi.
Ah.
So kama akili yako ni nusu nusu, shauri ni za kwako.
Eh.
So I think I try my best because pia na believe my daughter is looking at what I do and she's also looking up to me. So nataka nimpatie the best. So najaribu.
Okay.
Mungu pia anasaidia.
Naona.
Amina.
What's the biggest misconception ya rap na rappers?
Asante. Kwanza, I think according to me, kwanza, kitu cha kwanza lazima uwe na kiburi.
Eh.
Wanasemaga
Oh, ni misconception. Dhana potofu. Ndio misconception.
wanadhanigi ukiwa msanii wa hip hop lazima kiburi, kiburi ndio trademark.
Aha. Aha.
That is what wana nini kina Ojiji. Lazima one uwe na kiburi, like kama una kiburi you won't survive.
Full kununa.
We
Alafu tu inadhaniwa lazima uwe gangster, like hata ukiwa
Bad girl, bad boy.
hata ukiangalia katika as in the creative scene ya hip hop, hata wanawake wengi pia they try being tomboyish ama wanakuwa they try to show hiyo ugumu, but it's not even worth it.
Fierceness fulani. Eh.
I think mziki yako and what you have to offer people is what will make people like you, ama ndio itaonyesha nguvu zako na weaknesses zako.
Ah. Okay. Ni ngumu kuona msanii wa hip hop ambaye amelegea legea.
ametulia. I know, right?
Ati, no, stop, please. Huyo si wa hip hop.
Hizo ni gani, brother?
Oh, jamani.
Hizo ni zipi? Let's take a break tuje na GG kama kawaida kwenye Mseto Hip Hop bro.
Yeah.
Umetupatia utambulisho tu wa juu juu.
Okay.
Lakini mimi ningependa kujua especially journey yako kwenye hip hop. Yeah.
Yeah, so jina ni Ojiji. I'm a music maker, freestyler, battle rapper, and a poet. I've been in the game for some years, probably like 15 years sasa. And Imekuwa poa sana. I've met a lot of people. Nimekuwa na some very good experiences and most of all nimelearn a lot of things. Yeah, so nashukuru sana. The journey has been good. Na inaendelea bado.
Aha, umesema wewe unafanya poetry. What inspires your art?
Okay, life in general, it depends on what I feel. I can actually, I'm also a freestyle of the dome. I can rap about anything. So it is the same. Niki kuwa inspired with anything, I turn it into music. Yeah.
Ulimaliza shule na ukaingia tayari kwenye sanaa ama how?
Yeah. Actually, nilianzia sanaa shule when I was in high school in form 4. Yeah, hapo tu ndio nilianzia kimchezo mchezo tu hivi, nikaona inaweza, then nikaendelea. Yeah, so by the time nitoke shule 2007 nilikuwa nishaanza. Nakumbuka hiyo 2007 nilishinda Chaguo la Teeniez high school category.
Oh,
Yeah.
Nice.
So yeah, hiyo time nilikuwa na one year in the game.
okay. Ah.
Yeah, so from then on nimekuwa nikifanya mziki.
Okay. So sahii issue gani ambayo inakera ambayo labda umeshawahi kuiaddress kupitia kwenye mashairi yako?
Okay, so generally ni the political situation. Nakumbuka when I was starting rap ilikuwa 2007 and nili experience first hand. I was in Kisumu na kulikuwa na rabsha. Yeah, so and because iko in Africa, not only Kenya, I made a song called One Love, yeah, and also Mama Africa. So generally the social issues zenye tunalalamika kila saa, like right now the cost of living is quite high. Yeah, I've addressed that. But also apart from that, also entertaining issues. Yani like when I pass knowledge, I make it be relatable and also entertain at the same time. Yeah.
Do you have a piece maybe of spoken word that you would like us to explain?
Okay, what I do, I have a piece, but I do the freestyle of the dome, so you can just give me any topic and I will make a piece right now.
Oh, okay.
Nice.
Yeah.
Wow.
Bei ya bidhaa kuwa iko juu.
Okay, yeah. Off late unaweza sema nimekuwa too busy, but right about now nimekuja hapa kwa too busy. Yes, hapa hivi tuna try kustrive. Kila time tunabonga juu ya hii life. Tunataka kubonga hapa juu ya cost of living. Sababu nataka kukuwa rich, lakini kuna vitu kadhaa sai ziko out of reach. Angalia sai najaribu kushona, yani at least nisemekane nimeunga. Lakini nikienda kwa supermarket nashindwa vile nitanunua unga. Yani kila kitu imepanda bei. Sasa tunasema no, no, no way. Yes, na mapolitician wana act like them punks. Wanaweka vitu mingi sana, madozi iko kwenye bank. Lakini ni sasa sisi nani tutathank watu walivote? Lakini lazima sisi wote tuweke effort. Tunataka vitu zi calm down, lakini tutazusha, hakuna vile tuta calm down mpaka saa ile at least tutaenda tupate vitu ni affordable, mpaka niweze kuweka familia yangu unga kwa table.
Wow!
Wow, you are good. Yani na flow, yani na flow na make sense yani.
Oh my, I'm just wow.
Wow.
Wow. Na unajua ameongea facts, hakuna kitu ambayo ameongea hapa tu sicho.
Wow. Hakuna, hamna hata kidogo.
Ladies and gentlemen, that's OGG for you. This is talent and it's not just sio talent ndogo.
Wow.
Thibitisho kwamba he deserves to be on top.
Oh yes.
Na ndio maana iko kwenye show number 1 right here. Tunaendelea bado, tutakuja tena, tutasikia mistari pia kutoka kwa Tasha.